Kuna gaps kwa hii maisha, nataka kujaza mapengo. Niliacha kuspeak lines, sahi na speak scriptures. John chapter 1 verse 1 iko kwa ulimi yangu. In the beginning was a word, the word was with God, and the word was God. Na juu mi ni image yake, na ndo maana nilipewa hii spoken word. Natoka from a humble background, na since above nimekuwa VIP. God alinipea ulimi, and that has always been my red carpet. Nilibonga na mfalme na malkia, na wote wameniamkia. So believe me, kwa hii ulimi ndo nimebuild na kujenga kingdom yangu, na ndo maana naitwa Luo King. Hakuna different ya binadamu na earthworm, wote wako na destiny ya kuishi kwa mchanga, na ndo maana tuliumbwa na mchanga, tukizaliwa tukaitwa wachanga. Na hata kama unaishi kwa palace, jua makao yako yote milele ni mchangani. So usiwaste time yako ukitafuta the richest people kwa magazeti, instead watafute kwa section obituaries, juu kuna maskini wamekufa na dreams ziko still high. Death ndio event pekee kila mtu hii dunia huwa na gate pass, na ndio maana hata kama ulikuwa unaamka mapema, ile siku utakufa tutakuita the late, ushachelewa, kuna waliokutangulia. Na hata kama ulianguka mtihani, ile siku utakufa tutasema you passed, umekuwa promoted to glory. Juu hii life ni exam na death ndio huwa prove, na kila mtu kwa hii dunia ni noisemaker, na ndio maana ile siku utakufa tuna observe a moment of silence. Kelele yako imetutoka, but we jiulize, nilimake impact gani kwa hii society? So picha colored kwa section obituary haifichi reality ya dressing code. Black na white ni huzuni, na simaanishi I'm about to die, but if nitaacha hii poetry leo, rest with this peace. So if this was my last piece, nitaambiana kama nitarecommend hii poetry as the best addictive drug, juu imenipatia 16 bars zimefanya mind yangu ilewe na senses. Nitakumbusha mapasta wengine waache kushika dada kwa kisingizio cha kuwapa ujauzito za utakatifu. Hii piece ni will, niitieni lawyer. Juu najua siku moja mtoto wangu ataniuliza, "Dad, I need a piece of land to inherit." Nitamkumbusha mtoto wangu word ni strong. Nisikize mwanangu, success ni kama urembo. Hata butterfly ilianza kama caterpillar, na ndo maana Wangari Maathai was just a forester, akatuacha na legacy. Na nisikize mtoto wangu, never lay your hand on a woman unless unamwombea. It's Brayo the Poet.